Wengi wanaifahamu kama nduma, kwa kimombo huitwa arrowroot. Kupanda nduma ni muhimu kwa sababu nduma ina lishe nyingi kama vile wanga, nyuzinyuzi na vitamini. Kula nduma inaweza kuchangia lishe bora. Nduma hukua vizuri kwenye udongo na inaweza kusaidia katika kuzuia mmomonyoko wa udongo, kusaidia katika uhifadhi wa ardhi. Kupanda nduma inaweza kuwa chanzo cha mapato kwa wakulima. Nduma zinaweza kuuzwa na kuongeza kipato cha familia. Nduma ni chanzo kizuri cha nishati na inaweza kuchangia katika kuhakikisha usalama wa chakula, kupunguza njaa. Nduma inaweza kustahimili vizuri mabadiliko ya hali ya hewa ikiwa ni pamoja na ukame na hali nyingine mbaya ya hewa. Hivyo, kupanda nduma ni njia muhimu ya kuboresha lishe, kipato na ustahimilivu wa mazingira. Nduma inaweza kutumika kwa njia mbalimbali ikiwa ni pamoja na nduma inaweza kupikwa na kuliwa kama chakula cha kawaida. Inaweza kutayarishwa kama vile viazi na inaweza kutumika katika aina mbalimbali za mapishi kama vile viazi karai, mshikaki wa nduma na zingine. Nduma inaweza kusagwa na kutumiwa kutengeneza unga wa nduma. Hii ni njia nyingine ya kuitumia kama chakula. Baadhi ya jamii hutumia nduma kutengeneza vinywaji kama vile pombe ya nduma. Hii ni aina ya kinywaji kinachopatikana katika baadhi ya maeneo. Mara nyingine hata majani yake yanaweza kutumika kama chakula cha mifugo. Nduma inaweza kutumika kutengeneza viungo vya kinywaji kama vile katika utengenezaji wa vinywaji vya asili. Matumizi ya nduma hutofautiana kulingana na tamaduni, mahali na muktadha wa jamii. Nakutana na mkulima ambaye anajishughulisha na ukulima wa nduma anayetoka kijiji cha Nanyeni, kaunti ya Kakamega.
Kwa majina ni Agola Gilbert, niko na umri wa miaka 46. Nimezaliwa hapa ni eneo la Koyonzo Ward, Nanyeni ni Jinja sublocation ambayo imetoka kwa Nanyeni, imekuwa disputed juzi. Na mambo ya ukulima nilianza kwa saizi sasa ni zaidi ya miaka 15 kama nafanya ukulima. Na ukulima nimefaidika sana kwa ukulima. One, kwa ukulima kuna chakula.
Kama bado hujanielezea jinsi ambavyo umefaidika na ukulima, ni nini kilikuvutia haswa ukaweza kujiingiza katika sekta hii ya kilimo?
Kilichonivutia sana haswa kuingia kwa ukulima ni mradi ambao hauna gharama sana. Two, ni mradi ambao uko na chakula, unaleta chakula kila wakati, huwezi kosa pesa. Hiyo ndio ilifanya niingie kwa ukulima sana.
Ndio ukajitwika katika sekta hii ya kilimo. Je, kuna mtu ambaye alikusukuma, kuna mtu alikufunza ama ni kitu ambao mwenyewe ulijifunza?
Kabla niingie haswa kwa ukulima kabisa kabisa, nilikuwa nafanya tu kidogo kidogo na nikapatana na nini ya RWIP. RWIP ndio walianza kunifunza na tukaendelea nao mpaka saa hizi mafunzo yao imeniweka mahali ndiposa ninafanya vitu aina hii. Yeah.
Unapozungumzia unafanya vitu aina hii, ningependa uweze kumweleza mtazamaji ni aina ipi ya ukulima ambao wewe unafanya?
Ukulima saa sana wenye nafanya ni wa kupanda hizi nduma kwa nini tofauti. Kuna hapo vertical bags ambazo naita kama kitchen garden. Kuna vitunguu napanda, pia malenge yoyote napanda, na ni vitu ambazo zinachukua muda kidogo kwa kufikia kukuliwa ama kuanza kuleta pesa.
Unapozungumzia kwamba inachukua muda mfupi ndiposa ziweze kukua, hapa tu mahali ambapo tumesimama naona pia ni shamba. Ningependa uweze kutueleza hapa unafanya vipi alafu ndo ukaanza kupanda nduma zako hapa.
Hapa hivi kwa ajili ya upungufu wa shamba Ukiwa na mahali shamba kidogo, lazima uipangie. Unaona kama sehemu hii, vile nimefanya hivi, nimechimba tu sehemu kidogo, lakini ninaweza weka hapa zaidi ya stems kama 50 za nduma na zinafanya. Na ukienda kuweka kwa shamba, unakuta hizi stems zenye unaweza weka hapa zitachukua mahali pakubwa pa shamba. Tu hapa mahali nimeweka, si unaona ni karibu, ni nyumbani tu kwa boma. Security iko sawa, kazi sio mingi, then inafupisha wakati, siwezi tumia wakati mrefu kuenda mpaka mahali nimepanda kwa shamba huko, ndio nifikie, hapana.
Je, umechimba futi ngapi ama mita ngapi kwenda chini katika kipande hiki cha shamba?
Kwenda chini hapa ni karibu futi 2. Hii futi 2 naweka hizi nini za mahindi ambazo zimeoza, alafu naweka mchanga, alafu napanda nduma juu yake.
Kabla kidogo tujaendelea, unapochimba shimo unaweka haya hizi vitu za mahindi, alafu unaweka mchanga, alafu tena unaweka hizi vitu za mahindi tena.
Yeah. Alafu nikishaweka mchanga vile nimeweka hivi, mvua itanyeshea, alafu inarudi chini, naongeza mchanga, alafu naweka nduma juu yake.
Na wakati ambapo hakuna mvua,
Wakati hakuna mvua lazima niweke maji, nanyunyizia maji.
ile maji kutoa je, ni changamoto ama ni tatizo kupata yale maji?
Sa hiyo ndio changamoto ya kupata maji kwa sababu ningekuwa na kitu kama solar pump, ninaweza ipump kwa maana kuna river laini hapa karibu. Lakini sasa inafanya nabeba tu kwa mitungi na familia wakinisaidia kukuja kuweka. Yeah.
Wakati ambapo sasa unatayarisha hiki kipande cha shamba ama kipande cha ardhi uweze kupanda zile nduma, inachukua muda upi ndio uanze kuweka ile stem sasa kwa hiki kipande cha ardhi?
Kwa hiki kipande ni kama wiki moja ama siku 6, 5, alafu naweka nduma.
Alafu baada ya hizo wiki nduma inaanza kukua kwa muda upi?
Nduma vile inaelekea kukua, ndivyo naongezea mchanga.
Mchanga.
Naongezea mchanga. Ikikua naongezea mchanga kwa maana nduma huwa inakuwa ikienda juu. Ukiongeza mchanga, ikifika hizo futi 2, ifunike mpaka kwa level ya ground, unaona vile iko. Sasa itakuwa kutoka chini mpaka hapo, hiyo ni nduma. Wakati unachimba, unakuta nduma ni kubwa. Maana nduma haiendi chini, inakuja juu.
So inalingana na wewe, ukitaka nduma iende sokoni ikiwa kidogo utaitoa haraka. Ukitaka iende ikiwa kubwa pia unaitoa ikiwa kubwa.
Yeah.
Aha. Na mnaona pia hapa hivi kando kuna zingine ambazo umeziweka kwa sacks.
Yeah.
Ningependa uweze kutueleza, je, hii unaenda nayo vipi?
Sasa tena hii ni mifuko za simiti, huwa nachukua mfuko moja nakata katikati, alafu naweka mchanga kiasi, alafu naweka hiyo stem ya nduma. Vile inakuwa naongeza mchanga, naongeza mchanga. So kutoka hapo chini, hii stem imetoka chini. So kufika hapo itaanza kupanuka hapa ndani. Within 5 to 6 months, hii nduma itakuwa kubwa na yenyewe hata inaweza pasua hii bag.
So si lazima ati ukuje ushikeshike ama uchimbe ndio ujue kwamba nduma imekomaa.
Hapana, yenyewe tu utaiona tu.
Yenyewe itajitokeza. Ehe. Na mnaona hii ukilinganisha udongo ambao iko hapa na hii, hii imejaa imefika hadi juu, hii bado iko chini.
Bado nitaiongezea, inagrow.
Oh, hii bado ina grow. Hizi saizi zina wiki ngapi?
Hizi ziko na wiki 3, ni karibu 3 weeks. 3 to, yeah.
3 weeks. So saizi ukitaka kuharvest unaweza harvest.
Saa hizi siwezi bado haijakomaa.
Bado haijakomaa. Ndio ifike ile umri imekomaa ndiposa hata kama ni ndogo lakini inaweza enda pale sokoni na kuwa na wiki ngapi?
Hii ndogo ndio ifikie,
Yaani ukitaka kwenda kuuza saizi na wiki 3 huwezi uza. Je, ikifika miezi 5 unauza?
huwezi uza. Miezi 5,
Ikifika wiki ina
hii iko na wiki 3.
wiki 3. Aha, sasa hii haiwezi uzwa.
Haiwezi uzwa.
Ikifika mwezi moja Bado.
Bado.
Miezi ya pili, tatu, nne, bado pia.
Bado. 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 Kuanzia miezi 5 to 6 ikisonga.
Mpaka ifike miezi ikisonga. Hii bado ni changa.
Bado, hii bado.
Ehe. Na tutaenda.
Sasa hizi ndizo napanda. So itaenda hivyo ikikuja inaongezwa.
Sasa kabla kidogo nikurudishe nyuma, je, ukisema hizi ndio unapanda, unaipanda ikiwa stem ama kuna miche ya yams?
Ni stems tu. Ni stems.
Hizi stems unatoa wapi?
Nanunua tu kutoka kwa wakulima.
Na ukinunua stem moja hivi ni pesa ngapi?
Hii moja hivi mwenye amekufanyia vizuri ni shilingi 10 ama 20. Yeah, kwa moja.
Okay. Sasa kama hii bado haijakuwa ndio umepanda.
Ndio nimepanda.
Ehe. Alafu ukiangalia hii na hizi hazifanani, nini kama inakufa, je, ni ugonjwa ama ni nini?
Sio ugonjwa, ndio sasa inakuwa kutoka chini.
Ehe. Okay, so ikiwa matawi yanaanguka kwanza.
Yanaanguka kwanza.
Ehe. Na je, hizi nduma zinaathiriwa na magonjwa, madudu?
Lazima kulingana na anga vile inaendelea kubadilika, pia huwa ina affect.
Ukizungumzia anga ikibadilika, pia mabadiliko ya tabia nchi pia inaathiri.
Inaathiri, yeah.
Ehe. Unakabiliana na changamoto hiyo vipi?
Hiyo changamoto kama hiyo sasa ndio huwanga kizungumkuti kwangu. Kwa maana sasa huwa najaribu tu kuenda nayo vile vile, kwa maana sasa dawa, kupata dawa ndio shida.
Na wakati ambapo zinaathiriwa na wadudu, unatumia dawa zipi?
Okay, ikiathiriwa na wadudu, kuna hizi nini dawa za kienyeji tu zenye huwa tunatengeneza. Tulifunzwa na RIB kutengeneza hiyo nini ya inaitwa pokash, yeah.
Unachanganya nini nini na nini ndiposa hiyo dawa ikakuja kuwa nzuri?
Okay, pokash tunachukua ni kitu tunapika, tunachukua nini sabuni, kuna
Sabuni yoyote tu.
sabuni ya kipande, alafu kuna hii nini hash, alafu tuna nini tunachukua pia nini, kuna tunaweza ongeza kitu hata molasses ama, yes, alafu tunaiweka pilipili na mimea ingine tofauti.
Ehe. Molasses. Ehe. Kuna dawa ambayo umeshatengeneza iko?
Kwa saizi haiko, kwa maana nimeitumia kwa hata hiyo tu huwa tunaipuliza kwa mahindi, tena ni mbolea.
Ehe. Oh, ni dawa ambayo unaweza puliza kwa mmea wowote, lakini unajitengenezea pale nyumbani.
Mmea wowote, mboga, yeah, na tena
Ehe. Sasa kwa sasa hivi bado haipo.
ni mbolea.
Okay, ulikuwa unanieleza jinsi ya kuzipanda hizi.
So vile nimepanda hivi,
Unaweza inama tu.
huwa tunaweka mchanga nusu hivi,
Ehe, mchanga unamfikisha mchanga nusu kwanza.
nusu kwanza, na
Ehe. Ipite stem ama
haiwezi pita stem, lakini hii stem imeenda mpaka chini.
ehe.
Alafu naweka mchanga kiasi, vile hii nduma inaendelea kukua, ndivyo unaongeza mchanga. So unakuta kutoka chini mpaka hapa, hii measurement, hii ni nduma.
So nduma kutoka hapa hadi hapa ni nduma inakuwa.
Nduma inakuwa,
Ehe. So wakati ambapo unaona stem inakuja juu, unaongeza mchanga.
unaongeza mchanga, yeah, mpaka ifike.
Ehe. Okay.
Alafu sasa ukiacha, hii saa nduma inaanza kukomaa hapa chini, kupanuka kupanuka, kisha vile inaendelea kuwa kubwa, ndivyo inaendelea kupanua hii mfuko.
Okay. Saa hizi zina siku ngapi?
Hii iko na siku moja saa hizi ndio nimepanda leo.
Au umepanda leo hizi? Ehe, alafu zile?
Hii ziko na wiki 2 hapa.
Oh, hizo sasa zinaendelea kukua.
Inaendelea kukua.
Ehe. Na zile zinaonekana kuwa zimekuwa haraka sana maana mchanga ishafika juu already.
Kwa ajili ya mvua, mvua iko, ikiwa na mvua.
Oh, alafu sasa wakati ambapo hii bado hijakuwa, labda imefikisha mwezi mmoja la bado haijafika kukomaa kuweza kuuzwa na mchanga ishafika hivi juu, utafanya vipi?
Ikishafika hivi, sasa hii huwa inaendelea sasa kukua hapa ndani.
Inaendelea sasa kukua ndani. Sasa ikikuja juu inanepa hapa ndani sasa.
Inanenepea tu ndani. Naam. Inaonekana ni kama zimekomaa.
Sasa ndio zinaelekea.
Hizi zina miezi ngapi?
Hizi zina miezi 3.
Miezi 3, lakini zinaonekana ni kubwa sana.
Ndio.
Bado hazijafika.
Hazijafika.
So je, kuna jambo lote ambalo unafanya wakati ambapo zinakuwa kama weeding, kutoa hizi vitu ama hizi zinakuwa tu?
Sasa hizi mahali zimefikia, sasa ni kutoatoa tu hizi nyasi, kati zinakuja unatoa. Na sasa vile iko hivi inaendelea kunenepa hapa ndani. Sasa unaona vile imeanza kupasua hapa ndani, ndio sasa inanenepa. Yeah.
So miezi 3 bado haijakomaa kutolewa.
Haijakomaa kutolewa. Sasa ikifikia miezi 5, between 5 to 6 months, utaona tu hii nini. Sasa unaona hizi nyavu itakuwa imepasuka kabisa na hizi nini inaanza kukauka. Zinapinduka yellowish na kukauka.
Faida ambazo unazipata katika upanzi huu wa nduma ni zipi?
Faida ambazo napata kwa upanzi wa hizi nduma, hii nduma moja ikikomaa sasa nikitoa iko zaidi ya 500, kwa maana nikikatakata unakuta unauza kipande 100, ingine 100, na unaweza toa vipande kama 3, 4 ama 5. Yeah.
So inatoka ikiwa hivyo moja kubwa, alafu wewe ndio unapunguza sasa.
Moja kubwa unapunguza ama uiuze hivyo. Saa ingine huwa nafaidika wakati watu wanakuja kuinunua kwa kilo. Kuna kuanga na wateja huwa wanakuja wananunua kwa kilo. Najua saa ikiwa kubwa hii moja unaweza kuta inakupatia zaidi ya kilo 5. Yeah. Na inakuwa ni faida. Maybe kilo wanakupatia shilingi kama 70, 80 ama 100.
Changamoto ambazo unazipitia katika ukulima huu wa nduma ni zipi?
Changamoto wa hizi ukulima wa nduma, so unajua sasa tuko kwa dry area, hatuko kwa chemichemi. So changamoto ni wakati wa kiangazi. Wakati wa kiangazi na nduma ni kitu inaenda na maji. Bila maji nduma haifanyi. So inabidi nichukue familia twende tu tubebe maji tukikuja kumwagilia.
Kabla bado sijaweza kuzungumza na familia ambayo inakusaidia wakati wa kubeba maji, wakati wa kupanda, je, soko ya nduma iko vipi?
Soko ya nduma kwa wakati huu iko sawa. Nduma ukiwa na nduma, soko yake inashinda hata mahindi. Unaona kama hapa mahali tu hizi stems, ikiwa zitakuwa tayari na nisitoe zote, hapa niko na zaidi ya 20,000, almost to 50,000.
20,000.
Yeah, hapa tu. Yeah.
Na hiyo inamaanisha unauzia watu mtaani ama unauza shuleni, kwa makampuni?
Sasa ni shuleni, sokoni, hivyo hivyo tu. Ama mtu akikuja ananunua.
Customers wasumbui, unasema nduma hapa hivi ni 100, nasema hapana, hiyo bei ni ghali. Ama wanaelewa bei ya nduma ni hiyo.
Kwa maana bei ya nduma kwa saizi inaeleweka. Inaeleweka hata ukienda kwa mahoteli kuuza nduma inaeleweka. Na ukienda kukula nduma kwa hoteli unakuta kapande tu kadogo hivi ni 100 ama 50.
Kwa yule ambaye angetaka kuanzisha hii upanzi wa nduma, je, ungemweleza vipi?
Okay, kwa mwenye anajisikia na ukulima wa nduma, nduma yenyewe iko na faida. Nduma haina gharama. Nduma ukipanda sasa hii system si unaona iko kwa boma. Security iko sawa. Kazi haina kazi mingi. Ukitoka hata kama ulikuwa umetoka, ukiingia unamulika tochi kwanza unaangalia iko sawa. Ukiamka usiku unamulika tochi unaona iko sawa.
Hautaenda huko chini kuangalia kama kuna mtu huko. Na ikiwa hapa hivi kwa boma, pia mwizi sio rahisi kufikia, anaogopa kwa maana anaweza patikana.
Aha, asante. I think sasa tuongea na Mai. Mai, utaongelea hiyo hiyo yenye ulikuwa umeniambia eti inatengeneza nini? Uliniambia jina inaitwa aje?
Bokashi.
Mushenye.
Omeshenye.
Mushenye ni mushe.
Kwa majina naitwa Judith Wesonga, nasaidiana na Gilbert Wesonga kwa kupanda hizi nduma. Hizi nduma ni manufaa kwetu, inatusaidia hata kulipa school fees. Tuliona ya kwamba tukipeleka kwa shamba huko chini wezi wataiba, na nduma ni chakula kizuri sana hata kwa watoto. Ukipika watoto wanafurahia, wanashiba tena haraka. Unaweza kupika mshenye, unachanganya maharagwe, mahindi, unapika mshenye. Hata unaweza kupika mshenye upeleke kwa soko watu wakule. Na haina gharama mingi, ni chumvi tu, huwezi ukaweka mafuta kwa mshenye. Na hii kazi yetu na mzee Gilbert inatupatia manufaa, hata kulipia watoto school fees, hatuoni changamoto. Hii mradi tulianza na yeye, si kumpata kama anafanya. Tulianza na yeye, tukaanza kupanda polepole polepole ndio tukafikia hapa. Na hii mradi kweli kwa wenzangu wenye hawafanyi kazi kama hii, wajifunze kulima. Kulima ni kuondoa njaa katika maisha yetu. Huwezi ukapata mtoto akizurura huku na huku akilia ati anataka chakula. Chakula inaweza kuwa kwa nyumba kama imejaa huko. Nduma ukiwa nayo ni breakfast kwa watoto, inashinda hata mikate yenye watu wanaendanga kununua na Blue Band. Blue Band saa hizi ni chemical kwa watu, kwa mwili inaleta ugonjwa.
Okay, kwa majina naitwa Isaac. Isaac anafanya na RIP na ni expert wa kilimo, na Isaac ndiye mwalimu wa Gilbert na mama upanzi wa nduma ile upland tunaita kitchen gardening. So upanzi wa nduma kitambo tunapanda kwa mche kwa chemichemi huko chini, lakini saizi kuna shida ya wizi, tunaibiwanga farm yote, unaamka unapata kuna kitu kwa shamba, security wise inakuwa poa. So tuliamua kuja maneno ya kitchen gardening kupanda nduma ya upland na ni kwa bags. Nduma kupanda ni rahisi, cost of production ya nduma iko chini chini kabisa. Ile kitu inaenda hasara ama ile iko juu sana ni kununua hiyo mbegu ya nduma. Ukipanda nduma, kuna wale wanafanya organic farming kama pa Gilbert wanafanya organic, pure organic farming, watumie nini organic, wanafanya composting wenyewe na wanaipanda hivyo. Kuna wale wanatumia DAP na CN, but hapa ni pure organic. Hii nduma ukipanda kwa hizi bags, production yake iko juu compared na ile inapandwa kwa shamba. Ukipanda kwa hii bag, nduma iko na space yake, mchanga yenyewe ni light, na unajua nduma tunakula the root. So hii nduma ukipanda kwa hii gunia, ikianza kuweka kama ikimea inaendanga na shape ya gunia ama the bag. Akipanda hii nduma aliweka na mchanga iko hapa chini, half the bag. So the more inamea ikipanda juu, the more anaongeza mchanga. Nduma inamea ikienda juu, hairudi chini. Na mchanga kuwa soft inaisaidia kuwa kubwa kabisa. Alafu hii nduma pia ni moja ile mimea ya iko resilient ama ni hardy kwa drought resistant crops. So pia tukiongelea maneno ya climate change pia ni moja ya mimea inasaidia maneno ya climate change. Na hii tuko na hii na tuko na viazi pia. Lakini sasa hapa tunapanda nduma. So hii nduma ikiwa kubwa, nduma soko iko. Unless tuone soko imekataa, but tunapeleka Nairobi. We have clients Nairobi.
Gilbert ameweza kuzungumzia kwamba kuna njia ya kienyeji ya kutengeneza ile mbolea ambayo yeye anatumia hapa. Je, ungeweza kutueleza zaidi kuhusiana na ile mbolea?
Okay, mbolea ya kienyeji kwanza kuna kitu amesahau kuambia, pia Gilbert hufanya vermicomposting, na ile mbolea anatumia kienyeji ni ya kutumia samadi na crop residues. Unatengeneza shimo yako mzuri, hiyo mbolea unatumia hizo ma maize stovers, ukate tithonia ama ile mabaki ya maharagwe na nini. Unaweka layer ya kwanza, unachimba shimo kama pit hivi. Layer ya kwanza unaweka hizo tithonia matawi chini yake. Layer ya pili unaongeza manure kidogo ama ile farmyard, ile cow dung kidogo.
After hiyo kama 30 centimeters unaongeza maize stovers. Na unapanga hivyo hadi ijae hiyo shimo. Na hiyo shimo inakuwa kwa kivuli. Isaidie kwa isipate ile jua ya direct sunlight, hiyo inaiharibu. So hiyo ndio mbolea tunatumia kupanda hizi nduma. Cow dung, manure ama ile ya inaitwa chicken droppings, na unaongeza na crop residues. Yeah.
Kwa yule mkulima ambaye angetaka kujiingiza katika ukulima huu wa nduma, ungemweleza vipi?
Kama unataka kuingiza kwa kilimo ya nduma, kitu ya kwanza unaangalianga market, ndio? To venye into any business sana sana ya kilimo kama ni agribiz. So kitu ya kwanza nataka kumashua kuna soko ya nduma. Soko ya nduma ni surety iko. Kitu ya pili ndo ulime nduma, unafaa kujitolea pia kwa sababu nduma si kitu ya miezi 2 ama miezi 1 na harvest, hapana. Utapanda saizi kama Disemba, ifike Januari mvua ikosekane. Na nduma bila maji haiwezi fanya. So lazima utafanya irrigation. Either manual ama whichever itakuwa nayo, but lazima itataka maji. So ukitaka kulima nduma, ukue kwanza mtu wa kujitolea. Cost of production iko chini, but labor iko juu. Na wewe mwenyewe unafanya.
Ni lazima nitumie sacks. Je, naweza tumia zile nylon, niache kutumia hii gunia?
Tuna prefer kutumia gunia than nylon. Ya nylon kuna ile ina overheat na hiyo jasho inakuwa ndani sana. Ina interfere na growth ya nduma. So tuna prefer kutumia gunia ama vertical bags. Ya, na kama huna gunia unaweza panda kwa mto. But ukilima pia security ya kitu yako inakuwa muhimu.
Kulingana na mtaalamu wa masuala ya kilimo, anasema kuwa upanzi wa nduma ni muhimu sana kwani inasaidia kuhifadhi mazingira. Upanzi wa nduma unaweza kuleta faida nyingi, lakini ni muhimu pia kuzingatia mbinu bora za kilimo ili kuongeza mavuno na kuhifadhi mazingira. Baadhi ya hatua za kuzingatia ni kudhibiti wadudu na magonjwa ni muhimu kwa mafanikio ya upanzi wa nduma. Matumizi ya mbinu za kikaboni au kemikali inapaswa kufanyika kwa uwiano ili kulinda mazingira. Kuhakikisha udongo ina lishe bora na ni wenye unyevunyevu wa kutosha ni muhimu. Kubadilisha mazao au kutumia mbolea inaweza kusaidia kudumisha afya ya udongo. Kuchagua mbegu bora, kutunza mimea kwa kutoa magugu na kutoa maji ya kutosha wakati wa ukuaji ni hatua muhimu za kuhakikisha mavuno bora. Kupanda nduma kwa njia ya mzunguko wa mazao kunaweza kusaidia kuzuia magonjwa na kudumisha rutuba ya udongo. Kuhakikisha usalama wa chakula ni muhimu. Kufuata miongozo ya usalama wa chakula na kuhakikisha kuwa hakuna matumizi mabaya ya kemikali ni muhimu kwa afya ya watumiaji. Kwa kuzingatia mbinu hizi, upanzi wa nduma unaweza kuleta manufaa kwa wakulima na jamii kwa ujumla. Mimi ni Nakhuva Zulekha. Kwa heri.